Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Chibu Chibude kutoka Mbuga Tandale.
Simba.
Jana bwana amefanya interview na kwenye ile interview yake amejaribu kuongelea mambo ya pesa.
Uwezo wa kiuchumi ankara.
Kama uwezo. Tunasema Ankara.
Watu wana mengi sana, ngawila, ankara, do, nini, pesa, lumba, nini, ndululu, yani kila mtu aga anaita kulingana na mazingira yake, hongo, nini, ada, yani zote ni pesa.
Tunasema pesa ndio ina majina mengi. Hela. Unaona? Sasa amezungumzia kuhusiana na pesa. Anasema kwamba kuna wasanii wengi tu wa Nigeria ambao wago wanavimba, wanajionesha wana pesa, lakini ana huyu zero.
Ana kitu haweza kufika, namzidi mbali sana.
Huyu mimi namzidi. Ana pesa lakini namzidi. Huyu namzidi riziki huyu. Mpiga wa garagaza, wanawekeza sijui kwenye manguo, vinywaji, mapombe.
Kwa sababu anakwambia yeye kuna watu wake ambao ana huwa anafuatilia kina Jay-Z.
Yeah.
Jay-Z sasa hivi kapumzika muziki, haimbi sana kama zamani, anakula, anaishi vizuri kwa sababu amewekeza kwenye vitu tofauti tofauti, kina P Diddy, kina Puff Daddy wenyewe, wanyama wenyewe.
Lakini anakula pesa. Kina P Diddy.
Of course muziki unajikuta anafanya vile bata tu yani, lakini amewekeza sehemu ambayo vinakuwa vinamuingizia pesa.
Okay.
Yeye anakuambia hao ndio watu wake ambao anawafuatilia na anajifunza kupitia wao.
Anawafuatilia.
Ndio.
Kwanza ni hata atanitaja kapteni. Namfuatilia sana kuhusiana na uwekezaji wa pesa.
Kwa maana yake watu wake anaowafuatilia ni watu wakubwa.
Watu wakubwa sana.
Ukiangalia kina Puff Daddy ni mtu ambaye anajulikana ni jamaa, ni msanii ambaye ana pesa. Kina Jay-Z pia ni mtu ambao wana pesa.
Wana pesa, au sio? Sasa Diamond ameweza kuzungumzia kutuhakikishia sasa hilo. Kwa sababu huwezi kuongea tu mimi mtu fulani amzidi bila kutuhakikishia.
Yep.
So akasema achilia mbali na mishahara ambazo nalipa wafanyakazi wangu. Achilia mbali na kodi ambayo natoa serikalini.
Nayo lipa serikalini.
Achilia mbali na Wasafi Record Label. Achilia mbali na Wasafi Media.
Okay.
Achilia mbali na mahoteli manini na mavitu kama yale.
Yeah.
Tuongelee endorsement. Matangazo tu ambao watu wananifuata, tunafunga mikataba, matangazo ambao tunafahamu Parliament, Pora Point, Pepsi,
Yale ambayo tunafahamu kama tunajua ni balozi wa Parliament, tunajua ni balozi wa Pepsi, tunajua ni wa wale Nice One, ile Nice One sasa masabuni yale.
Tigo sasa hivi Unaona?
Na Steve na Tigo pia ipo.
So anasema kwamba ukijumlisha pesa ambayo nalipwa kwenye endorsement milioni 22 600 600 sijui 60 na ngapi ngapi, milioni 22 200 sijui
200. Milioni 22. Milioni 22 200. Ni milioni 220 na kitu huko.
sijui na ngapi ngapi. Kumbe sio milioni 22. Anaye amechanganya bwana.
Umesema milioni 22 200.
Milioni 222 sijui na ngapi huko. Unajua zile pesa za kutosha tu.
Pesa za kutosha. Yeah.
Milioni 200 ndugu yangu, mwezi mmoja.
Kwa maana kwa mwezi jamaa anapokea milioni 200. Kwa mwezi mmoja tu hapa milioni 200.
Milioni 222 sijui na ngapi matangazo.
Kwenye matangazo. Kwa maana yake unaweza kuwaza kumbe mshikaji kwa mwezi ana uhakika kuingiza B. Yaani au hata ikipelea B inakuwa ni kidogo sana.
Sasa kidogo sana kwa sababu kama milioni 22, milioni 222 kwenye nini? Kwenye endorsement, alafu ukija kwenye YouTube akusanye kusanye, aje kwenye Deezer akusanye kusanye, kwenye Spotify akusanye kusanye, kwenye Apple Music akusanye kusanye, aje kwenye record label akusanye kusanye, aje kwenye show akusanye kusanye, aje kwenye Wasafi Media akusanye kusanye.
Endorsement alizonazo zile. Wote wasanii wake wote wale. Apple Music.
B mbona imeshafika?
Yaani kwa mwezi uhakika wa B. Kwa maana yake
Sasa anasema kwamba kwa wiki kwenye endorsement tu, kwenye matangazo, pesa ambayo niingiza kwa wiki moja milioni 55.
Yep. Wiki moja. Wiki moja ndani ya wiki milioni 55.
Wiki milioni
55.
wiki moja milioni 55.
Milioni 55. Jamani.
Anakwambia kwa siku moja nde, leo Jumatatu milioni 7 anapewa.
Yaani siku moja napo, yani akiamka tu pap milioni moja, milioni 7.
Jumamosi milioni 7, Jumapili milioni 14, Jumatatu milioni 21, 28, 35, 40 na ngapi?
Mondi. Milioni 7, 14. Jumatatu 24, 21, 28, 36, 55.
55.
Aise, kwa siku milioni 7.
Kwa siku milioni 7.
Watu wana pesa ndugu yangu. Kumbe ni halali da.
Anakwambia ndani ya saa moja
300,000 na 20,000.
na 20.
Yaani ile saa napolia tu ile saa moja ile saa mbili laki sita na arobaini, 960,000, milioni Se Mondi huyo.
Saa moja 320,000, 700,000, 640,000, 900,000, milioni 1.
Ameenda mbali sana mpaka anataka kupiga mpaka na kwa sekunde.
Anasema kwa sekunde nta 6,000. Nta 6,000 6,000.
Ile ngwi 6,000 ikajichanganya hapo. Ukipiga hesabu 6,000, 6,000 maana Kayum nisa amechanganya, alikuwa anataka aongee dakika kwa dakika.
Ukipiga hesabu hapo kwa dakika. Kwa sababu si 320,000 kwa nini?
Ukichukua 320,000 hiyo ni kwa siku.
Kwa ili kwa hesabu.
Kwa lisaa moja ya
Kwa maana kwa siku nta milioni 7.
milioni 7 ya. Kwa hiyo hapo ya hiyo ni hiyo 320,000 ni kwa
Au sio? Ni kwa dakika moja.
dakika ndo
Kwa dakika moja. Kwa dakika moja 320,000, sawa? Sasa hii kwa dakika moja 320,000 ukigawa kwa 60. Ile nti inaingia kama 5,300.
Kwa maana yake hapo ndo hapo ni kwa dakika.
Kwa sekunde. Kwa sekunde nti 5,300. Hiyo bwana, pesa ambayo anaingiza huyu mwamba ni hatari.
Ni pesa nyingi of course, ni hela ambayo inatetemesha kwa watu ambao hatuna pesa, alafu mtu anaingiza kuanzia analipa kwa siku.
Mtu anaingiza kwa sekunde ndugu yangu.
Of course aga ni wengi hivyo na wachukuliaga mimi wachezaji wa Ulaya ndio wanalipwa kwa wiki, kwa sababu wenyewe wachezaji wao wanalipwa kwa wiki. Unajikuta unampigia watu wanaanza kumpigia kwa siku atakuwa anaingiza shilingi ngapi, kwa saa ataingiza shilingi ngapi, kwa dakika ataingiza shilingi ngapi, mpaka kwa sekunde. Unajikuta ni kawaida sana tushazoea, lakini sasa Mondi naye kumbe kwa sekunde moja tu hivi.
Yupo mule mule. Ndio maana nasema Tanzania si kinyonge.
Sio wanyonge kiasi. Sio kiasi mwachukulia labda ni watu poa.
Kwa kumbe bwana unawakilisha kimataifa muziki, lakini vile vile unatuwakilisha kwa hela.
Yeah. Of course yuko vizuri jamaa, yuko vizuri.
Na mimi siku moja na mimi dua zenu tu wanatugeza.
Kwa one day na wewe anze kulipwa hela kwa sekunde.
Captain. Mimi niko nafanya tu michongo zangu fulani hivi zikitiki.
Tiki za kwenda Ulaya. Mapema sana anza kulipwa hata kwa yani sio ulipo tena kwa sekunde, ulipo kwa millisecond. Unaweza kupigia kabla sekunde ili kuanzia kwa hesabu kwa haraka zile inatoka millisecond. Zile millisecond unakuwa unalipwa hata 500,000. Yani sekunde sasa ikija kufika milioni 1. Alafu ni hatari sasa, sababu unajua watu watanyoka.
Wala tutafuteni hela.
Ni hatari.
Hii yote ni juhudi kwenye kazi.
Yeah. Kujituma.
Hii yote ni kujituma kwenye kazi. Hii yote ni upambanaji kwa malengo.
Na afu kuwa na misimamo yako. Unajua jamaa alijiwekea msimamo kwa maana yake akawa anajipandisha thamani yeye mwenyewe. Kwamba mimi siwezi nikafanya show chini ya hela fulani, na ninapoenda kwenye jukwaa lazima niwe na dancers, niwe na bouncers, niwe na yani yeye anajiwekea, na watu kweli wanakuwa mmoja jamaa anavimba sana. Lakini vipi akija na hela yake anarudisha kabisa na faida tena nyingi sana. Kwa hiyo wakawa wanamlipa vile vitu, kwa hiyo thamani yake ndio inakuwa inampandisha na anapata pesa anayoitaka yeye mwenyewe.
Inapanda. Kweli.
Yuko vizuri, amezungukwa na watu ambao wanajua kazi.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, sijui unafeli wapi bwana. Unafeli wapi watu?
Anajikosesha taarifa nyingi sana muhimu kwa muda, kwa wakati, yani taarifa zote. Sio unakuwa unakaa sehemu alafu unakuta taarifa zimeshapita zile zina siku ngapi. Lakini 2gether ni 2gether chap chap.
Chap chap.
Yani taarifa inatoka pepe na unaipokea.
Chap chap. Kwa hiyo comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.